Mambo vipi mtu wako wa kazi au sio? Sio namba tena, Shimba Pot kwenye mchengo wa WATV. Dari Tori tunaishi nao, tunakaa nao, ndio maana tuko nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Hapa tumekuta studio, sijui mnafanya nini?
Hapa studio tunatoa audio.
Audio. Hii hapa ni kwaya au ni bendi?
Ni kwaya.
Inaitwaje?
Mlima Sayuni.
La kanisa gani?
Sio kanisa, bali tu ni kundi la watu tofauti tofauti.
Sio kanisa. Kwa nini muite kwaya isiitwe bendi? Kwa sababu sio ya kanisa.
Ni kwa sababu tumeipenda iwe kwaya, isiwe bendi.
Hivi maana ya kwaya inamaanisha nini?
Kwaya inamaanisha kwamba ni sehemu ambapo tumefanya kuwa kwaya, tukutaka iwe bendi. Maana mara nyingi bendi wao wanaelewa kwamba ni wa wasanii. Sasa hii tumefanya kuwa kwaya kwa sababu ni tunatoa nyimbo za Kikristo.
Hivi kazi yako ya walimu ulianza lini?
Kazi yangu ya walimu nimeanza tangu mwaka uliopita 2023.
Hivi ushawahi kuingia na watu wangapi studio au kuna wanakwaya wangapi ambao ushawahi kuwafanya kuwatengeneza na wakaja kuimba gospel nzuri hapa kwetu?
Hapa kwetu nishawahi kuwafanya watu wengi lakini bado hawajatoka.
Kama kina nani?
Kama akina Mary, akina John. Yeah.
Wewe unasali kanisa gani?
Mimi nasali CP sekta kwanza DE.
Dada nao upande wa pili uko unaitwa nani?
Naitwa Marieti.
Unasali kanisa gani?
Nasali CP D1 sekta ya kwanza.
Wewe hapa ndo mwalimu wako?
Ndio.
Mbona kanisa tofauti? Hivi mna management?
Ya, tuna management ipo.
Unaweza kututajia jina?
Ya Waanga Akili ndo management wetu.
Management wenu wanakaa wapi?
Anakaa USA.
Vipi, kuna changamoto zozote ambazo zinakuwa zinatokea kati yenu nyinyi na management?
Changamoto hazijakuwepo na siwezi nikasema labda zitakuwepo, lakini nitasema tu kwamba hazijakuwepo.
Mwanangu, au vipi, turudi kwenye kazi ya studio. Vipi, changamoto zipo humo ndani?
Mondani changamoto lazima ziwe kwa sababu bado tunatoka kwenye mkutano wa Pasaka. Mara nyingi sauti zinakuwa zimekerakera nini, kikohozi, mafua nini yanasumbua. Lakini ndo hizo ndo kama vile changamoto.
Sasa wewe mpaka uitwe mwalimu na unasema tu hujawahi kutoa msanii yeyote ambaye aisha kutuimbia gospel nzuri ambayo tunasikubali hapa. Kwa hiyo wewe ni mwalimu ambao ulianza mwaka jana au sio?
Yeah.
Na hivi kuna changamoto gani kwenye kazi ya walimu na ulikuwaje kwaje mpaka uje uwe mwalimu?
Kwenye walimu unatofautiana na hasa sana kazi ukifanya kwa muda mrefu au mkikaa pamoja watu wanaelewa, fulani tukimweka hapa atakuwa yupo sawa. Yeah, anamwita tu mwalimu.
Tangu hujawa mwalimu kwenye kanisa ulikuwa nani?
Nilikuwa mwanakwaya. Yeah.
Na ulikuwaje kwaje mpaka ufike mwalimu?
Kundi huwa wanaangalia tu ustaarabu wa mtu, kuishi kwa mtu, wanataka awe mwalimu wetu.
Dada vipi, unaonaje huyu kuwa mwalimu wenu, unakubali kabisa?
Ndio.
Vitu ambavyo anafanya studio ni vyema au anawasumbua sana?
Ni vyema.
Vipi, hakuna ambaye anatoa changamoto mle ndani?
Hamna.
Wewe nimekuuliza swali hujajibu. Hivi kwa inamaanisha nini? Poa au mwanangu, hiyo hapo chapa ilala au sio? Shimba hapo kwenye mjengo. Brother, naona mnaimba hapa, mnaandaa albamu au EP?
Hapa tunaandaa albamu.
Inaitwaje?
Hatujapangilia jina la albamu yenyewe.
Kwa hiyo tukipenda kuifuatilia kwenye channel yenu tunaandikaje?
Mimi nitakachowaomba, tutatoa tena nafasi ya watu wajue albamu inaitwa kwa jina gani.
Lakini najua mshaimba baadhi ya nyimbo, ni lazima mwimbo wa kwanza ndio unachukuaga jina la album. Tuambie au ni siri?
Yawezekana ikawa siri na yawezekana isiwe siri.
Mara nyingi tunasikiaga vitu vya Mungu waga havina siri. Kwa nini nyinyi mnaweka siri?
Mambo ya Mungu yana siri. Kwa maana Mungu mwenyewe ameweka siri. Kwa sababu asingeweka siri tungejua namna mtu kufa, nitakufa lini na nitaishi miaka mingapi.
Hivi mle ndani mshafanya nyimbo ngapi?
Mle ndani tumefanya nyimbo mbili.
Kama ipi na ipi?
Tumefanya Dunia na tumefanya Kumbuka.
Lakini kwenye Dunia si umeingiza sauti yako?
Ya, tumeingiza.
Unaweza kutupatia kipande cha sauti yako kwenye Dunia?
Kwenye Dunia.
Ya, naweza nikaingiza sauti yangu, lakini yawezekana ikawa sauti ya kwanza, yawezekana ikawa sauti ya pili au ya tatu.
Kwa hiyo wewe umeimba lakini kwenye dunia.
Sasa hivi mimi sijaimba.
Sasa wimbo wa pili unaitwaje?
Kumbuka.
Ushaimba?
Sijaimba.
Kwa nini sasa nyimbo zote hujaimba?
Kwa sababu mimi ni mwalimu.
Dada upande wa pili ushaingiza sauti?
Bado.
Kwa nini zote mbili?
Bado sijaingiza zote mbili.
Sasa inakuwaje? Mshamaliza au bado project bado ikingaliki mwanzo?
Bado hatujamaliza, ndio kwanza tunaanza.
Kwa hiyo mmeanza leo au
Tulianza tangu wiki iliyopita.
wiki iliyopita? Hivi tuna wiki nyingine mnashindwa kumaliza ngoma ngoma mbili.
Yawezekana kwa sababu bado tulikuwa tumestopisha kwa ajili ya mkutano wa Pasaka, tena hivi ndio tumeanza sasa.
Kwa hiyo Pasaka ilichukua muda sana.
Sana, kwa sababu wengi ni waimbaji. Na nimekwambia kwamba kwenye kundi letu ni makanisa tofauti tofauti na wengi ni waimbaji. Kwa hiyo ilibidi tustopishe kwanza kwa sababu tufanye mazoezi ya kwenye makanisa yetu.
Ya, tukisema eti tutafute ngoma zenu kwenye YouTube channel, mnaweza mkatuambia tariki ngapi ndio tufuatilie albamu yenu itakwisha kwisha mshaiachia mtandaoni?
Ya, sisi hatuwezi tukasema kwamba tutoe tariki kwa sababu bado tuko kwenye maandalizi. Tukimaliza maandalizi tutatoa.
Wewe kama mwalimu si unajua uzito wa nyimbo na uwepesi, unaweza ukatuambia hata tariki tukasubiria.
Yawezekana nikatoa tariki ikawa sivyo. Ndio maana nimesema kwamba tusubiri kwamba nini, tumalize kwanza mchakato mzima, kwa sababu unaweza nikawaza labda nyimbo sio ngumu, nyimbo zipo sawa, nitoe tariki. Lakini watu tunatofautiana. Ya, ndio sababu ya kusema kwamba siwezi nikatoa kwa sasa hivi tariki, lakini tutazitoa.
Huo tofauti unaonyesha kule wapi, kule ndani studio kuna ugumu wa vichwa watu kukariri.
Kwenye studio sio kwamba watu wana ugumu wa kukariri, kwa sababu studio kunaingia watu wengi. Yawezekana kazi yangu ikafanywa leo na ikawekwa kwenye store, wengine wakaja wakaanza na kazi nyingine. Na kwa kama ni maremba, oh tutamaliza tutamaliza tutamaliza, na wakati tarehe nilizozisema zikaenea na hajamaliza kazi. Ndio ugumu uliopo.
Kwa hiyo mnasema hapo ugumu ni kupitia nani, DJ wetu.
Yawezekana hivyo.
Tunaweza tukafanya na DJ wetu tukaongea naye, anaweza akatupa tariki.
Akitaka.
Kwa nini nyie msitaki?
Mimi siwezi nikataka kwa sababu yeye ndo ana kazi.
Dada vipi, ushalifikiria swali langu?
Bado.
Hivi umesoma dadangu?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La 4. College.
Kifaransa si unakijua?
Sio sana.
Tunaweza tukauliza swali unaweza ukalijibu.
Ikiwa naweza nikajibu.
Lakini si umeshawahi kusoma kuhusu wanyama?
Wanyama ndio.
Hivi mbuzi wa blue mwenye mkia mweusi wanahitaji kwa Kiingereza au Kifaransa?
Hiyo bado.
Poa, mtu wako wa maana usio Simba hapo kwenye mchango wa WATV. Bado tupo tunadunda. Kwa mwalimu umesema IP yenu ina nyimbo nyingi. Kwa mtaishia mpaka nyimbo ngapi?
Tunaishia kwa nyimbo 8.
Na uzinduzi itakuwa kanisani au tu itakuwa youth center wapi?
Ya, uzinduzi ni mpangilio wa kamati utakavyoona ikiwa kwenye youth center au kanisani, lakini sana sana ni kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo.
Hivi juu yenu kuna viongozi?
Ya, kuna viongozi wapo.
Ukatuambia wamoja tu tukajua na sisi tukajivunia kuwa na viongozi wazuri ambao wanatupeleka studio.
Ya, tuna kiongozi mmoja wetu anaitwa Juma, mwingine anakaa PD. Kiongozi wangu mwingine anaitwa Mwalimu Babonza, yupo anakaa VB. Kiongozi wangu mwingine anakaa V1, wapo.
Kwa hiyo nyinyi ni wangapi kwenye kundi lenu?
Kundi letu tupo zaidi ya watu 10. Yeah.
Kwa ambao unaona wanakuchukulia sana muda au ukitoa wimbo hivi mkiwa kama kwenye mafunzo, yani wanakuwa ni wagumu kuelewa, unaweza kututajia watu?
Kwenye mafunzo sijaona ugumu sana uliopo hadi niweze kumtaja mtu. Kwa sababu hata na mimi naweza nikawa na ugumu pia. Yeah. Kwa sababu mimi naweza nikawa na wimbo tukaufundisha, lakini mimi nikausahau maana mambo ya roho. Yeah.
Kwa hiyo hivi sijui kama ulisema umeanza mwaka jana, hivi ushakufanya video yoyote kwenye kundi lako, mshakufanya video au bado?
Hatujawahi kutoa video. Lakini mara nyingi tunatoa tu sauti. Tunatoa audio zaidi sana.
Hamjawahi hata kuingia hata location?
Location bado hatujawahi.
Dada upande wa pili huko huoni kama mwalimu anaongopa?
Hapana.
Kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye harakati zangu nikaona mnafanya shooting, mlikuwa mna shoot. Sijui kama unakumbuka huu uso hapa. Au si?
Mm-mm.
Kulikuwa ngoma mlikuwa mna shoot, wakahitaji pikipiki ikutishie wewe hapo ambao uko mbele ya macho yangu, au sio? Naogopa?
Ah, tulikuwa tunajaribu tu.
Mlikuwa mnajaribu, mlikuwa mnafanya nani?
Ha? Eh. Mm. Tulikuwa na walimu.
Mbona mwalimu anasema eti mjawahi hata kujaribu kufanya video? Mbona anasema mlikuwa mnajaribu? Sijaielewa, nieleweshe.
Ah.
Yeah, yawezekana.
Unaona mwalimu anajikuna kwenye kichwa. Wewe kuweni wa kweli sasa.
Sio kwamba anajikuna, ni kwamba kwenye makundi tupo tofauti tofauti kama nilivyosema, na tumetoka kwenye makanisa mbalimbali. Na sio kwamba hili ndio kundi ambalo yeye yupo tu. Ana makundi mengine, yawezekana ukamkuta kwenye kundi lingine tofauti na hili. Na hata mimi ukanikuta kwenye kundi lingine, sio hili.
Sasa kwa nini likundi msikuwe na kanisa moja?
Atukuzo yanafikiriwa, lakini pia ikawa maono. Mtu akaona maono, unajua maono ni ya kimungu sana. Yeah. Ni maono tu ya mtu, yawezekana mtu mwenyewe akawa hayupo, ametoa tu hayo maono na akanyamaza. Lakini mwingine akayasikia na akayafanyia kazi.
Ya, kama unavyoniona au sio mtu wa kazi, Shimba hapo kwenye mchengo wa WATV, behind the camera na mnyama fulani hata umue mia lazima mtakimbia. The King, mtu wangu wa maana. Chao.